We, wacheni niseme tu initoke, niseme tu initoke, si ndio? Niseme tu yani initoke, eh? So it was last night. Nilikuwa, my mind was so disturbed. I maybe ndoto yangu ilitokana kwa sababu nilikuwa so disturbed in the night. And wakati Senior David alituwekea ile headline pale hivyo ya DCI Fred na yeye pale hivyo Mafingumu amefanya ile kitu. And then I was so disturbed in my mind. Actually, I went on my prayer because prayer is the key, and we know this thing are spiritually. They are not physically. Hizi si vitu ambazo zinapiganwa na mishare ama zinapiganwa na nini, zinapiganwa na vitu vyovyote vile. So nikaenda kulala. Yani hata si kulala, sijui ni nini, lakini hii ninasema it might be nonsense ama it might be something that I really dreamt of. Sasa mimi nilikuwa tu nimelala tu hivi, nikaona Bravo ameshaachiliwa. Hata si kuachiliwa, ni kama aliponyoka, ni kama yani aliponyoka kama mponyoko ambao haukueleweka vile aliponyoka, but it is my prayer that hataponyoka na hatatolewa. But mi niliona ni kama alitoka, yani mpaka ni roho yangu ilikuwa inapiga, ilikuwa inapiga, yani inapiga mpaka nasema, "What is this? What did I see?" Niliona ametoka kule na akaanza kuangaisha watu. Aliangaisha watu there and there. We, aliangaisha watu sana mpaka nikasema, "Guy, sasa huyu hata atashikwa aje?" Na wakati alitoka, aliponyoka, ndio nguvu zilimwingia nyingi. Wacha zile alikuwa amepewa na Mafingumu. Sasa sijui tena nguvu ilitoka wapi. Akakuwa na manguvu nyingi za kishetani, akakuwa yani hata akiuliwa hakufi. Mpaka nikasema, "Ah, kwani nilikuwa nimewatch movie ama nilikuwa nimewatch maybe a certain series ambazo maybe zinanifanya ninaona hizo?" But anyway, my mind was a Bravo, yani asiachiliwe. But mi niliona ametoka, sijui ni kutoka ama ni kuachiliwa, lakini niliona ameshatoka na alikuwa na ile ile kashati yake na ile ile mtroza yake. Sasa mimi sijui and I really don't understand. Hata nimeshindwa kuelezea hiyo ndoto, maanake ilikuwa kama kamovie fulani, kamovie kalinipeleka kama 30 minute, though hii video natoa tu ni ya 2 minute ama 3 minute ama 4 minute, but hiyo kamovie kalinipeleka kama around 30 minute, because if I start explaining vile niliona ilianza, ikaenda, ikaenda, mpaka ikafika mahali, mpaka mimi mwenyewe nilifika mahali nikaanza kuhema. Nikaanza kuhema, ungedhania ni mimi ninashikwa, eh? Hey, eh? Ilikuwa kali by the way. I won't lie, I won't lie, ilikuwa mbaya sana. But anyway, nikimalizia hapa hivi naweza nikasema there is only one God that created all of us. There is only one God who have the power to break all the chain. There is only one God who can never be defeated, and that is God who is in above, not abroad. So nini yao haitafaulu. I mean like nini yao, nguvu zao hazitafaulu. Lazima Mungu atatushindania. And we really pray for this team, Team Senior David and DCI Frederick ambaye anafanya hizo mauchunguzi zote, kwa sababu hii kazi si rahisi na ni ngumu sana. Mtu asipoiangalia tu vizuri, hey, ni ngumu sana, ha? Kwa sababu hawa watu kama ameshikanishwa, hiyo link imeshikanishwa pale, imeshikanishwa tena, then we don't know. But anyway, we trust in God and that is our first priority, trusting in God. Anyway, hakuweni na usiku njema, jioni njema. Si usiku, ni mchana saizi. By the way, saizi ni saa 6 ya mchana. Mkuwe na mchana mwema.